Hapo mgogoro baina ya taasisi mbili za Kiislamu za Thaaqib ya jijini Mwanza pamoja na Islamic Propagation Center ya jijini Dar es Salaam kugombea mali umefikia tamati hii leo baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza kuamuru mali hizo zirejeshwe kwa taasisi ya Thaaqib Islamic Center. Katika shauri hilo namba 23 la mwaka 2015, jaji wa mahakama hiyo Agnes Enos Bukuku amesema baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi na vielelezo vya umiliki vilivyowasilishwa mbele ya mahakama, imejiridhisha bila shaka kuwa mali tatu zilizokuwa zikigombewa zikiwemo shule ya sekondari Nyasaka na shule ya msingi Thaaqib ni mali halali za taasisi ya Thaaqib ya jijini Mwanza.
Mahakama imeridhishwa kwamba hakika ya mwenye kuwa mmiliki wa mali tatu ambazo ni shule ya sekondari ya Nyasaka, shule ya msingi ya Thaaqib pamoja na kiwanja kimoja ambacho hakijajengwa kiko karibu na hizo mali ni mali ya Registered Trustees wa Thaaqib Islamic Center ya Mwanza. Na amesema kwamba ameona hivyo kwa sababu swala hili lilianzia katika swala la kuaminiana, lakini hili la kuaminiana likageuka kuwa ni swala ambalo mmoja amemchukulia mwenzie. Kwa hiyo Thaaqib Islamic Center imeonekana kwamba ndio mwenye mali na Registered Trustees wa IPC wameonekana sio wenye mali hii. Maanake hilo ndio lilikuwa swala kuu katika ni nani mwenye mali.